Subscribe Miujiza TV.
Oh yes, mtazamaji wa Miujiza Online TV, tunaendelea kuwa na moto wa kuotea mbali. Mimi naitwa Tida Online, niko kwenye kona za Social Click, tunakwenda kuzungumza vitu vya moto. Niko na Balkisi Hassan hapa, unamuita Kiss B, the one and the only, lakini tuko na mgeni ambaye anafanya muziki wa mnanda au siku hizi anajihusisha na muziki pia wa singeli. Tutakwenda kujua madini mengi au burudani hiyo ambayo yeye anaifanya. Tumsikilize Balkisi Hassan kama alivyokuwa ameshaini hapo pembeni yangu nikimtazama. Kiss B.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Basi leo katika Social Click tuko na mgeni wetu hapa, kama alivyosema awali Madam T anajihusisha kwamba na mziki wa singeli au mziki wa asili. Hivyo basi tuende kuungana naye aweze kutujuza ni vitu gani ambavyo anafanya. Karibu tuweze kuungana naye. Mambo vipi?
Fresh, nakwaje?
Niko poa, unaendeleaje?
Kama kawaida.
Unafahamika kama nani?
Amadi Kiedu Kacha.
Amadi Kiedu Kacha. Vipi kwenye tasnia yako ya mziki ulianza vipi na kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka kuingia kwenye tasnia yako ya mziki?
Mi nishawishi, nilikuwa napenda sana mziki wa mnanda. Iko ndo kikubwa ambacho kilichonipelekea mi mpaka kuwa leo hii msanii wa mnanda. Na mtu ambaye alonifanya mimi mpaka leo niwe naimba ni sasa hivi ameshafariki, alikuwa anaitwa marehemu Juma Mpogo. Huyo ndo alonifanya kwa sababu nilikopo ndo yani ndo msanii wangu namba moja Tanzania.
Ndio, umesema unajihusisha kwenye mziki wa mnanda. Basi tunaomba kujua ni mziki wa aina gani, yani utuelezee kwa undani zaidi tuweze kujua mziki wa mnanda ni wa aina gani, kwa sababu watu wengi wanajiuliza mziki wa mnanda ni wa aina gani, yani umegawanyika katika sehemu zipi?
Mziki wa mnanda unakwenda ni mziki wa Kitanzania.
Ndio.
Kwanza ni mziki ambao huwezi kupata sehemu yoyote. Yaani nchi yote utazurura, utatembea dunia yote huwezi kusikia zaidi ya hapa Tanzania.
Ndio.
Yaani ni dini ambalo liko Tanzania ni mnanda kacha. Ni mziki ambao yani ukisikia kizake, ukisikia sauti yake unajua mziki unatoka Tanzania. Kwa ni mziki ambao tumezaliwa nao hapa hapa na ambao tunafanya sisi wa Tanzania kuwaonyesha kwamba Tanzania tuna madini mengi ya kitamaduni ambayo sio hawa wanayoona, hata kuna mengine zaidi yapo, sawa, lakini tunawakilisha Tanzania na mziki ambao unatoka hapa hapa.
Ya kitamaduni. Umezungumza vitu vingi kutokana na mziki ambao unaofanya huo mnanda. Tunajua mziki ni burudani na watu wanaburudika kusikiliza mziki, kupiga vitu vya mbalimbali ambavyo vinazalisha sauti ya mziki. Lakini ni kitu gani kingine ambacho kilikufanya sasa baada ya kufikiria kuanzisha mziki wa mnanda ukaja ukaingia na kwenye tasnia ya singeli?
Okay, kwa sababu maisha huwa yanabadilika.
Ndio.
Kama maisha yanabadilika, hata mtu ukienda shule unaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka saba. Kwa hiyo mimi imenifanya kwamba mziki wa mnanda nimependa na ndo kitu ambacho nilichoanza nacho, sawa. Kwa hiyo kuingia sehemu nyingine, lakini na hata hapo nilipoingia ni jamii imezaliwa na iko kitu ambacho nilichoanza nacho.
Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo hiyo singeli yenyewe imetoka ndani ya mnanda.
Ndio.
Yaani ukiulisimia singeli imetoka ndani ya mnanda. Kwa hiyo bado nipo humo humo, ila tuseme kama vile labda baba ana nyumba alafu katoka aenda kutafuta anarudi anaingiza tena pale pale.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kimoja tu ambacho nakifanya. Ila
Sawa. Tunajua kwenye kuanzisha kitu chochote, mziki, kitu chochote ambacho mtu unaanzisha, changamoto lazima ziwepo. Umetaja historia yako jinsi ulivyoanzia mpaka umefikia hapa. Je, kuna changamoto zozote ambazo umezifikia, yaani changamoto zozote ambazo wewe umezipitia katika tasnia yako hiyo ambayo unaifanya mpaka sasa hivi?
Changamoto ni nyingi. Yaani kwenye swala lolote changamoto lazima ziwepo. Na mimi changamoto ninazo, tena ninazo nyingi tu, kwa sababu kama unavyojua katika maisha ya kibinadamu kitu ambacho kinachokuwa kipo kimenyooka lazima kutakuwa na vikwazo vikwazo nini nini. Kwa hiyo hata mimi nina maadui na watu ambao wananikosoa, wananiambia ajui afanye hivi, lakini kesho kesho kutwa unakuta mtu ananiambia mimi sijui, ndio huyo ambaye anasikiza ngoma zangu, ndio anafanya muziki wangu mimi kumpa yeye burudani. Kwenye show zangu utamwona anakuja. Kwa hiyo ile mimi hainistui na wala kunichukia kwake yeye, mimi hainifanye eti kwamba eti kwa nini kaniambia yeye mimi sijui afu mimi nikatamaa. Najua ananiambia sijui, kesho ndo atanisifia, najua.
Yes.
Issue ni bidii na kitu ambacho ninachokifanya mimi Yeye ndo kinamfanya ajivunie kwa wenzake, na hata nje akitoka atasikiliza kitu cha kwangu, kwa sababu leo Mtanzania akienda South Africa hawezi kusema kwaito ndo ya Tanzania, lakini atasikiliza mnanda wa South kule, atasema hii ngoma ni ya wapi?
Tanzania ndio.
Atasema ya Tanzania. Ndio atatoka hapa tena Bongo Flava tena Marekani. Marekani atauliza mziki wa wapi? Ni Tanzania. Kwa hiyo watu watachukia, kwa sababu unajua nabii akubariki kwa ila, lakini wanajua anachokifanya.
Of course. Lakini mganga hajigangi.
Mganga ajigange hivyo.
Subiria watu wakugange.
Ya, iko hivyo.
Ndio. Balkis Hassan, bi wangu. Tumesikiliza vitu vingi ambavyo umetuambia.
Ndio.
Lakini sasa tunataka tupe ladha kidogo tu. Mimi na wewe tuenjoy.
Mambo fulani hivi ya kama kawaida, ndio.
Muziki si burudani. Tunapata burudani, lakini mtazamaji pia naye apate burudani.
Aburudike, ndio.
Tunataka tupe burudani kidogo, mistari miwili mitatu na sisi tuenjoy.
Lakini pia tungeanza na mziki wa kinanda, nao ndo nina shauku na nahisi na mashabiki zetu watakopo wanahisi hivyo.
Kinanda mnanda bibie. Nanda mama.
Okay. Sikia hii, hii ni sauti ya Amadi Kiedu Kacha. Hii ni sauti ya utawala. Majanga tu, majanga tu kwetu yanajirudia. Kifo cha Juma Mpogo hakuna lotegemea, alikuwa chaumwa hadi kushindwa kutembea, baada alivyoziliwa umauti umemchukua. Majanga tu, majanga tu kwetu yanajirudia. Hii ni sauti ya Amadi Kiedu Kacha. Hii ni sauti ya utawala Tanzania boy. Naumia nalo moyo naniuma, naumia nalo moyo naniuma, na washangaa binadamu bule wananichukia, tena bila ya sababu, kosa misijarijua.
Wewe. Wewe.
Nimekosa nini mie? Nimekosea wapi Mola? Naona kila siku matatizo hayaishi, wanakwenda kwa waganga kutaka kuniua.
Ndiyo.
Kosa langu nini Mola, nimewakosea? Kama sababu ni kuimba basi siimbi tena. Kama sababu ni mavazi ntavaa manjenga, ili mradi walimwengu waweze kurizika, waniache mi wasije wakanitesa.
Ukiacha kuimba litakosa kuburudika.
Naogopa wasije kuniua, tikia, naogopa wasije kuniua.
Naogopa kuniua.
Uwe ogopa binadamu akiamua, naogopa wasije kuniua.
Naogopa wasije kuniua.
Uwe ogopa ndambwe watu akikuchukia. Sikia hii, hii ni sauti ya Amadi Kiedu, ni kifaa niliyebakia Tanzania ya.
Fire.
I say
Roho Balkisi, natamani tuendelee, lakini kutokana na muda na mambo ni mengi, na mtazamaji anataka kujua vitu vingi zaidi kutoka hapa kwenye Social Click ambao tumeketi mimi Tiza Only ikiwa na Kiss B, lakini hapa tuko na mwamba ambaye anatupa ladha ya muziki.
tutulie.
Kama ulivyosikia, tamaduni ya Tanzania haiachwi, bado inaendelea kuwepo.
I say mambo sio poa.
Mambo ni moto fire.
Sina neno, hongera sana.
Shout out. Tunasema shout out kwake.
Asante, asante sana.
Sasa tumezungumza vitu vingi, umetupa ladha, tumeenjoy, lakini mtazamaji pia nahisi atakuwa ameenjoy. Kabla hatujatoka hapa kuagana au kukuaga wewe, sasa unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia, mashabiki zako wa Tanzania, watu ambao wanaacha tamaduni zao au watu ambao wanatamani na wao kuingia kwenye tasnia za kufanya muziki?
Ndio.
Mimi ninachowaambia, yani safari ya mziki ni ndefu sana.
Ndio.
Itafika hatua kuna mtu atakukatisha tamaa, kutafika hatua kuna watu watakuzomea, hujui ufanye hivi. Ila kama unaamua kufika, basi utabwaga vitu vyote, utaziba masikio, utasonga. Itafika sehemu wale ambao wanaokuzomea ndo watakuja kushangilia. Kwamba, najua nilijua tu utakuwa hivi, lazima maneno yatatokea. Kwa hiyo cha kufanya na cha msingi, hata wale ambao hawajawahi kufanya, wanaoogopa, mziki wa mnanda sio mziki wa kiuni, mziki wa mnanda sio mziki wa vuta bangi, mziki wa mnanda ni mziki ambao umenyooka. Kwanza ni mziki ambao unaimba vitu asili, tunaimba vitu ambavyo ni special, ambavyo vile vitu havina matusi.
Kweli.
Sawa, ni vitu ambavyo vinaelimisha. Unaweza ukakaa hata sebleni na babako na mamako ukasikiliza mnanda mpaka mwisho, uwezi kuziba macho wala kugeuka pembeni ikiwa nyimbo ya mnanda ikiwa inapigwa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba watu walizingatie hili na watoe zile fikra zao potofu kusema kwamba mnanda ni mziki wa uni, mziki wa hivi na hivi.
Ndio. Fikra potofu.
Mimi napiga mnanda huu unafika mwaka wa 10 sasa. Nipo kwenye game la mnanda. Sina kovu, sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe. Nafanya mziki kutoka moyoni mwangu na nafurahisha watu kwenye show zangu, watu wanapagawa, wengine mpaka wanalia. Nafikia hatua mpaka watu wanataka kunishika mimi, kunikamata, labda niendelee nifanye ikiwa muda ushaisha, nataka niondoke nyumbani nikapumzike.
Tusiseme sana, si tumesikia.
Kwa hiyo waje wafanye, wasubutu. Yaani mimi nakaribisha kwanza wasanii wengine wafanye mziki ambao naufanya mimi, mziki wa kacha live, wafanye, utie sokoni, waangalie mashabiki.
Sawa.
Watu wanapenda mziki ila wanatishwa na watu, maneno yao nini, lakini mimi nasema kama mimi na nasubutu kuongea mbele ya kamera hapa za miujiza, nasubutu kusema mziki wa mnanda ni mziki kama mziki mwingine, tena ni mziki wa kiustaarabu, ni mziki wenye nyimbo zenye kuelimisha. Hakuna nyimbo yoyote zaidi ya mnanda ambao unaweza kuimba ukakaa ukasikiliza idea kali na ukasema au ukaimba kitu.
Ndio.
Kweli.
Yes, lakini pia cha kuongezea ningependa uache labda taarifa zako muhimu, namba ya simu, lakini pia kama unatumia aina yoyote ya mtandao.
Mimi natumia, nipo Instagram, niko YouTube, niko TikTok. Kiufupi yani mitandao ya kijamii yote nipo.
Jina gani kule unatambulika?
Facebook kwa tunatumia Amadi Kiedu Kacha, Kiedu Kacha, yani ni Kiedu Kiedu, ukisearch utakuta ngoma zangu, hata zingine ziko huko mitandaoni nishaziweka tayari, manyimbo mengine ya singeli yani. Na hivi karibuni hapa mwisho wa mwezi huu nataka nikafanya album ambayo yenye nyimbo 12 ya mchiriku.
We.
Naenda kurekodi katika studio ambazo za Fadhili Choncho Vinanda Classic pale, shafanya naye mazungumzo, tushakaa, tushaongea. Kwa hiyo muda wote mashabiki wategemee kitu kinakuja, kina nyimbo 12. Kama nilifanya album ambayo ina nyimbo 6 na ikapokelewa, inayoenda kwa kilio cha mastaa, ikapokelewa vizuri na ikafanya vizuri mitaani, sawa, na watu wakaamini kwamba ile jahazi mimi naweza kulifikisha mwisho
Ndio.
Wa safari.
wa safari, basi wategemee kazi inakuja. Baada ya 6 nimeongeza tena 6 ndani ya album moja, nitafanya ngoma 12 za mchiriku kacha.
12. Asante. Sisi tunasema asante kwa kututembelea Miujiza Online TV, asante kwa nasi kwenye Social Click, asante kwa kutupa madini mengi na burudani ambayo watu wameipata.
Shukran,
Hata mimi na wewe tumeenjoy kusikiliza hapa leo Balkisi, au sio?
Ndio.
Na cha kumwambia
Kwa upande wangu sina la ziada, labda tu kumsema asante na kumkaribisha tena Miujiza TV. Karibu sana.
asante sana, ila ningependa niwaage na nyimbo moja tu, kidude cha singeli fulani hivi ili waone.
sawa. Ndio. Uma umo yani burudani.
Oya wanangu, leo na jambo langu. Oya wanangu, natoa dukuduku langu.
Mhm.
Nataka nipige kelele kila mtu asikie. Wakome kidudu mtu ex asinifuatilie.
Hey.
Sinione na kunywa pombe akajua na mawazo. Katangaza kwa shoga zake eti mimi ndiyo chanzo. Eti nishindwe kulala kisa yeye, sio kweli. Eti nishindwe atakula kisa yeye, sio kweli. Tukiachana asubuhi, mchana natafuta pesa, jioni unanikuta ba kama kijatokea.
Wewe.
Hey.
Oya wanangu, leo na jambo langu. Oya wanangu, natoa dukuduku langu.
Ana.
Ikiwa online KEKI WAMIUJIZA ni Amadi Kiedu, tunawakimbiza Tanzania Da Music, respect Tanzania.
Asante, shout out sana kwako. Tunakukaribisha tena kwenye kipindi cha Social Click cha Miujiza Online TV.
Niwashukuru na kusema asante sana, asante Mungu kwa kuniwezesha leo kufika hapa. Thank you God.
I respect sana na kurespect sana. Aha. Mtazamaji wa Miujiza Online TV, hii ni Social Click. Umepata madini moto mambo mbalimbali ambayo tumeburudika. Mziki ni burudani, lakini mimi leo nimeburudika. Sijui wewe ambaye unatufuatilia. Mimi ni sio mchoyo, nachokwambia tu subscribe, like, comment, share kwa mwingine ili naye apate utamu ambao tumeupata siku hii ya leo. Umesikiliza leo burudani ya singeli, burudani ya mnanda kutoka kwa Master Kiedu. Mimi na respect sana that person. Kwa hiyo wewe endelea kuwa sambamba na mimi. Naitwa T the only one, ni Thuwaiba Seif nikiwa na
Kiss be the one and only.
Tunakwambia endelea kufuatilia, endelea kutupenda. Sisi ni online ya miujiza kwenye Social Click siku hii ya leo. Tuseme shout out sana kwako ambao umetufuatilia. Asante kuwa sambamba na malikia wawili siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine.
Social Click on Miujiza TV.